Leo kivumbi na jasho.
Wakubwa mechi wakubwa wamaliza wakubwa.
Anyway, ndio.
Kabisa.
Simba kwa wapi Simba jamani?
Jamani, tuko live, tuko live.
Mechi wakubwa wamaliza wakubwa.
Tuko live. Wamepo? Wamepo.
Jamani, jamani, mweke hela, msajili, mkubali.
Wamekutana na timu leo.
Mimi nimuulizaje? Why kombe liwe kule?
Hapo sasa.
Yaani kombe liwe kule?
Kwa nini kule?
Pengine ilikuwa ni mtego.
Mtego ule.
Zaidi ya mtego?
Kama yaani
Umeona?
Nje mtego huu.
Huu ni zaidi ya mtego.
unaanza huku afu kombe liko.
Liko kule. Alafu kingine walianza na timu ambazo hazina uwezo. Leo wamekutana na timu kidogo. Yani kidogo.
Yaani hii kidogo
Yani kidogo at least. Leo ndo leo. Leo. Kivumbi na jasho.
Yaani umesikia? Tunaongea football, tactics, technical wise, game approach. Angalia jinsi ambavyo wamekuja hawa jamaa US Alger. Wengi waliwabeza kwamba home away kutokana na rekodi zao, wana michezo mitano ya kafu, walitoa draw 3 na kupoteza 2. Leo wamekuja kusurprise. Ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza hawa US Alger kama vile wataki, lakini wana game approach plan ambayo ni nzuri ambazo imewatosha leo kupata ushindi wa goli 2-1. Na ukiwaangalia ambavyo mashambulizi wamefanya first half walikuwa wanaweza kupata goli 3 mpaka goli 4. Kikubwa tu tushukuru Mungu imekuwa ni 2-1, then wasubiri second leg huko Algeria labda watapata chochote, lakini to me naona kama game imeishia hapa kwa Mkapa.
Mayele amesawazisha, lakini tukaona morali kama imepanda kwa Young Africans, lakini dakika chache tu tukashuhudia amepigwa tena.
Niambie ni mpira gani wamepigiwa kwa siku ya leo?
Pengine waliji na ushindi ambao goli ambalo Mayele lilifunga.
Yaani huu ndo mchezo, huu ni mchezo kikubwa. Finali haiishi mpaka imeisha. Unaona jinsi ambavyo walikuwa wanaangalia. Wao baada ya kupata goli moja walijua wamemaliza mchezo. Wakaamua kutulia, wakacheza mashambulizi ya kupoza, pass fupi fupi, wanapoteza mpira, wakaa chini, wanapoteza muda. Wao hiyo ni game mentality au game technique. Kwa hiyo baada ya wao kurudisha goli Yanga, wakaona kumbe wamerudisha goli, hatuwezi kuondoka vivi. Wakafanya mashambulizi mawili haraka haraka, dakika 1 na sekunde 5 baada ya wao Yanga kufunga, wakaongeza goli la pili. Bonge moja ya goli sana. Wao ulikuwa mchezo mzuri, walikuwa na game hapo nzuri na to me wamecheza sana.
Wamepigiwa mpira wa aina gani?
Huu mpira leo ulikuwa mpira wa kizungu, sio mpira wa Kiarabu.
Pengine hawa USM Alger walikuwa wazuri sehemu gani katika namna ambavyo uliona mchezo wa leo?
Walikuwa wazuri kwenye mpira wide, kuna kufanya transition to attacking. Walikuwa wanatumia sana mpira wide, mipira ya kushoto kwenye flanks, ku overlap. Lakini pia namna katikati ambavyo Halidi, mtu kama Yannick Bangala pamoja na Mudathir ambavyo walivyokuwa wanapoza mashambulizi, walizidiwa kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo Yanga ilikuwa kama vile iko locked, ilikuwa haifunguki. Kwa hiyo the only option ambayo alikuwa nayo ni kumtumia Msonda pamoja na Fiston Kalala Mayele. Sasa mipira mingi wanampelekea Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo akawa iko marked. Wakamaki, huyu ndio mchezaji hatari. Kwa hiyo watu wakawa kila wakifuata mpira Yanga kwenda kufanya build up, progression au kwenda kuattack, wao wanamkalili Mayele kwamba mpira watampelekea Mayele, mpira watampelekea Msonda. Kwa hiyo wanakwenda kwenye marking ile, wana block mipira, wanaanza build up, wanaendelea. Ndicho ambacho wamefanikiwa hawa jamaa.
Pengine Mayele hapo amefunga bao pekee la Young Africans, lakini hakuonekana kuwa bora zaidi. Si Mayele yule ambao tulimuona katika mechi za nyuma ambazo zimepita. Pengine ni namna ambavyo walikuwa wamemwekea ulinzi wa kutosha.
Leo Mayele hakuwa bora kwanza kwa sababu katikati.
Nasemaje? Kaka, mimi niulize swali. Kwa nini kombe liwe kule? Leo
Leo leo kivumbi laba.
Wangekuja kuanzia huko.
Unaona leo wamemkosa mtu kama Khalid Aucho ambao labda huenda ingekuwa ni advantage kwao. Then kuanza kwa double pivot katikati, kumwanza Yannick Bangala pamoja na Mudathir Yahya, obviously huwa imlipagi kocha Nabi. Lakini mtu kama Aziz Ki sio mzuri sana endapo akicheza juu kiungo kama namba 10 nyuma ya Fiston Kalala. Aziz Ki anakuwa mzuri akitokea kushoto au kulia, ndio anakupa kile ambacho unakitaka. Unaona leo alikuwa ni mtu ambaye ameongoza kupoteza mpira mingi, and that's why kocha Nabi ameamua kumfanyia sabu. Aliona madhaifu ya Aziz Ki. Hata set piece ambazo anazifanya Aziz Ki, umeona kwamba hakuwa kuna concentration kubwa sana. Concentration ya leo Aziz Ki ilikuwa obvious kwenye 40 mpaka 50 tu. Ilikuwa sio more than that. Ndio maana umeona hata set piece 4 ambazo amezipata hazikuzaa matunda, tofauti na michezo mingine ambayo Aziz Ki akipata set piece anakuwa ni very threat kwa opponent. Kwa hiyo hapo ndipo alipofeli, na hata mbadala wake haukwenda kulipa moja kwa moja. Na unaona alivyoingia mtu kama Sure Boy ambaye obvious huwa ni good passer, ameshindwa kudeliver kile, ingawa moment ya mchezo iliweza kubadilika, uliona, na ndio maana akaweza kupata goli ya kusawazisha.
Lakini nyewe Kwa Simba wanaonekana kuwa na furaha zaidi, lakini Young Africans ndio timu pekee katika japo nyinyi mwaka 93 mlifanikiwa kutinga hatua ya fainali, lakini miaka 30 imepita sasa hamjafika fainali.
Rais yenyewe alikuwa bado.
Yanga mwaka huu kafika, pengine ilikuwa ni wakati wenu sasa kuisupport na msije kama mna furaha ambayo mnafurahi sasa hivi.
Mwaka 1994 93 pale kuna uwanja ule wa Uhuru, mimi nakumbuka nilikuwa mdogo. Kipindi hicho nilikuwa nakaa Gongo la Mboto, kakaangu alinibeba kwa begani kwa mguu kutoka Gongo la Mboto kuja kuiona fainali ya Simba Sports Club dhidi ya CR Abidjan pale. Wakati kule tulikuwa tumetoa draw draw 0-0, hapa ilikuwa second leg hapa kwa Mkapa. Tulipigwa goli la kwanza, washabiki wa Yanga walikuwa uwanjani. Tulipigwa goli la kwanza wakawa wanatusupport sisi. Tulipopigwa goli la pili wakatuimbia wimbo uzalendo umetushinda, uzalendo umetushinda. Young African fans waliwashangilia upande wa pili. Mimi leo sikushangilia uwanjani hata goli lilipoingia, lakini nazungumzia mpira in general. Kwa hiyo imepita miaka 30 baada ya nchi yetu kucheza fainali ya kombe la CAF, mara baada ya Simba kufanya hivyo, leo Young African wamecheza kwa mara nyingine ya pili. Ni mwendelezo mzuri wa soka letu kwamba linakuwa. Tunajivunia kwamba soka linakuwa, lakini kikweli mpira ambao upigwa leo hawa Waarabu wamesurprise, sio mpira wa Kiarabu, utakuwa ni mpira wa Kizungu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Shukrani sana.